Baada ya kupatikana kwa zile dawa za kulevya aina ya heroin zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1, Wakenya wanataka kujua mengi yakiwemo ni nani mmiliki wa meli iliyoshikwa na ni nani mlanguzi wa dawa hizo. Je, ni ishara kuwa biashara hiyo haramu inaendelea kwa wingi pasi na washiriki kukamatwa? Mwanahabari wetu sehemu ya Pwani John Juma anaangazia baadhi ya maswali sugu na kuwapa wadau husika changamoto ya kuyatafutia majibu.
Aprili tarehe 24 mwaka huu, jeshi la wanamaji la Australia lilinasa shehena kubwa ya mihadarati aina ya heroin yenye thamani ya shilingi bilioni 25 katika bahari Hindi nje ya maji makuu ya Kenya. Hilo halikutiliwa maanani. Baadaye jeshi la Australia lilimwaga dawa hizo baharini na kuziharibu zisiwafikie wamiliki au watumizi. Na sasa wanaopiga vita ulanguzi wa mihadarati wanasema kupatikana kwa heroin yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kwenye meli iliyonaswa na jeshi la Kenya ndani ya mipaka ya Kenya ni ishara tu kuwa biashara hiyo ya magendo inaendelea.
Sio vita dhidi ya ulanguzi wa madawa ya kulevya, ni vita dhidi ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo madawa ya kulevya ni watu wa chini wanapigwa, sio walanguzi.
Japo vita dhidi ya ulanguzi wa mihadarati vimekuwepo, swali linalosalia ni mbona hakuna walanguzi wakuu wanaoshikwa au kushtakiwa?
Inaweza honga mtu yoyote, inaweza honga mawaziri, inaweza kuonga polisi wakubwa, inaweza honga hata wafalme, hata maraisi.
Katika meli iliyoshikwa, washukiwa waliofunguliwa mashtaka ni nahodha na mabaharia. Je, uchunguzi dhidi yao utatoboa siri ya walanguzi wenyewe ni kina nani?
Kwa sasa ni kuendelea na uchunguzi, lakini tuna matumaini kuwa tutaweza kumaliza sehemu zote ambazo tunatarajia tunaweza kuwa pengine zinatumika kwa hali ya kuficha vitu vyao.
Mjuzi wa safari za bahari alidokezea KTN kwamba huenda meli Amin Daria kutokuwa na bendera ni ujanja wa safari za meli kukwepa taifa kupigwa marufuku. Meli inaswapo imebeba bidhaa haramu, hasa mihadarati na silaha ya magendo. Wakati mwingine meli hupeperusha bendera za mataifa mengine kupumbaza vyombo vya usalama kimataifa. Wachunguzi wanayo kazi ya ziada kutafuta majibu yatakayowezesha kutegua kitendawili cha walanguzi.
It shows kuwa Mombasa is also harboring those international traffickers.
Shehena kubwa ya mihadarati kuwahi naswa nchini Kenya ilikuwa ya cocaine maeneo ya Malindi, na hadi leo uchunguzi dhidi yake umekuwa na misururu ya sintofahamu.
It's better we change our strategy. Instead of fighting drug abuse or drug users, let us start fighting the drug traffickers.
John Juma, KTN, Mombasa.